Single Again ni ngoma ya Harmonize ambayo inazidi kumsurprise kila leo. Hii yote ni kutokana na mambo makubwa ambayo inamfanyia. Watu wengi wamejiengage na hiyo ngoma, kwa maana ya kila mtu akisikiliza ngoma inamteka, anajishoot video kabisa, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kila mtu anasikiliza muziki mzuri, ila kuweka wazi kwamba alipata wasaa wa kuusikiliza ndio inakuwaga shida. Tuliona Don Jazzy kutoka Nigeria alikuwa akisikiliza wimbo huo wa Harmonize Single Again, lakini this time around tunamwona Hamisa Mobetto yeye akiwa anasikiliza Single Again ya Harmonize, alafu akaishare kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akaandika, mimi nimekuja kikazi lakini starehe zimenidaka. Unajua Hamisa yuko nje ya nchi, kama sio Dubai, yuko China, I don't know exactly place, lakini ndo hivyo akaposti kwamba mimi nimekuja kikazi lakini starehe zimenidaka. Harmonize akashare video hii ya Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, alafu akaandika, how can I say, okay, is this the most underrated queen in the hometown? Akamtagi Hamisa Mobetto akasema she the most forward female diva 10M, nafikiri anamaanisha on Instagram. Alafu akasema I have never seen man crying on her, we always crying on, akaweka neno fulani ambalo si zuri kwenda nalo hewani. Alafu akasema no one been proud of her, wanamficha ficha da, proud of you Misa, I know you are not ready to have anyone cause if you want you can be with anyone in the game. Anasema UK to anasema ukimtunuku sijui Konde Boy. Anyways, thanks so much. I know you are single and stay there. So anajaribu kusema kwamba nisemaje, yani kwamba anataka mzungumzie Hamisa Mobetto, ndo anasema kwamba nisemaje, huyu ni mtu anayedharauliwa sana, yani kwamba ni malkia anayedharauliwa sana. Anasema Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ana wafuasi wengi kupitia mtandao wake wa Instagram kwa maana ya followers zaidi ya milioni 10. Alafu akasema sijawahi kumwona mwanaume anamlilia, lakini siku zote tunalia na wanawake wa kawaida, yani wanawake ambao sio warembo kama yeye. Ndio anachojaribu kusema Harmonize. Anasema hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kujivunia Hamisa. Anasema wanamficha ficha da, yani kwamba watu ambao walikuwa wanamdate au watu ambao wamewahi kudate nao, hakuna hata mmoja ambaye anajivunia kwamba ana date na Hamisa, kwamba zile show tunasemaga nini, showbiz za Instagram, labda Facebook, Twitter, WhatsApp, unajua sijui wana Facebook watu hao. Anasema wanamficha ficha, anajuta yani da, kwa nini wanamficha ficha bana? Anasema najivunia wewe Hamisa. Anasema kwamba najua hauko tayari kuwa na mtu yeyote kwenye mahusiano, lakini unaweza ukadate na mtu yoyote ambaye yuko kwenye game. Nafikiri anazungumzia kwenye muziki. Anasema ukimtaka Konde Boy, kama akimtaka Konde Boy, I think anaweza kwa sababu ya uzuri alionao. Harmonize anampraise hivyo. Hamisa anasema anyways, asante sana Hamisa, najua upo single kweli, baki huko huko kwenye usingo. So yeah, Hamisa ameshow love kwenye ngoma ya Harmonize Single Again, na Harmonize ameamua ampe maua yake akiwa hai kwamba wewe ni mzuri sana, ukiamua kudate na mtu yeyote kwenye game ya Bongo Flava, though hajasema game ya nini, lakini kasema game, I think anazungumzia Bongo Flava. Anasema Hamisa akiamua kudate na mtu yeyote anaweza kwa sababu she is beautiful. She is beautiful. So yeah, anawaonea huruma watu ambao wamewahi kudate naye kwa sababu hawajawahi kujivunia yeye. Sasa hiyo manake nini? So Harmonize anashangaa bana, mtoto mzuri kama Hamisa Mobetto, lakini ameshow love kwenye Single Again. Single Again ni ngoma ambayo Harmonize bado anaendelea kuipraise kwa sababu ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo imempa mileage kubwa ndani na nje Tanzania, lakini pia ni ngoma ambayo ana mambo makubwa ambayo amepanga kuifanyia ma remix huko ndani, amepanga kufanya mambo mengi, matua ndo kama hivyo yanaendelea, lakini pia short film for the very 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 first time kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia game yake mwenyewe kuachia short film ya ngoma, yani anaenda na mwendelezo wa ngoma ile anaigeuza kwenda kwenye upande wa movie inakuwa short film. Ni kitu kikubwa sana na Harmonize anazidi kutuonyesha maajabu. I can't imagine Hamisa Mobetto akatokea kama video vixen kwenye video ya Harmonize. Maneno yatakuwa ni mengi sana, yes, yatakuwa ni mengi kwa sababu ya uhusiano uliopo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz sio mzuri sana. Nafikiri kibiashara Kila mtu anamuona mwenzake kama mpinzani, you understand? So Hamisa ni baby mama wa Diamond Platnumz. Maneno yanaweza akawa mengi labda kwamba labda anafanya hivi kumkomoa baby daddy, lakini Hamisa ni smart girl, anafanya moves zake in smart way. Nafikiri hataki ku cause dramas kama hivyo, na kama mwenyewe ambavyo huwa anasema hataki kuzungumzia past zake, yeah, akimove on ame move on. So that's our girl Hamisa Mobetto, na ameshow some love kwenye ngoma ya Bongo Flava. Of course we have to be proud kwa sababu Harmonize ni wa kwetu, Hamisa ni wa kwetu na Single Again ni ya kwetu. Of course ukisikia mtu South Africa, Nigeria, Kenya na anaizungumzia Single Again, mwambie unazungumzia wimbo wa kwetu, Bongo Flava ni ya kwetu. So unapozungumzia Sing Again, make sure unataja Tanzania kwa sababu umetugusa sisi wenye nia. So zungumzia ukiwa unajua kwamba sisi ndo Watanzania. Bwana, mimi natamani kuona comment yako kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Harmonize kwamba wengi aliodate nao Hamisa hawakuwa proud na yeye, wanamficha. Do you think Harmonize ana made a point there au tuache tufunike kombe mwanaharamu apite, eh? Eh? Kipi ni kipi? Hem, niambie hapo chini. Ba mimi niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original. Kama nilivyokuambia mara ya mwisho, Harmonize sasa hivi yuko kwenye tour yake nchini Marekani. So unaweza ukawa na kifaa chako ukawa una stream live tour yake ambayo anaifanya. Ametoka Indianapolis, sasa hivi anaelekea sehemu nyingine. So unaweza ukachukua kompyuta yako pale Webline Computer ukawa una stream live, unaona kile ambacho Harmonize anakifanya huko nchini Marekani. Unatakiwa kufanya hivi, kuingia Instagram, alafu ka search account inaitwa Webline Computer. Alafu ukaangalia kifaa ambacho unakitaka, kama ni computer, kama ni tablet, kama ni laptop, make sure unaangalia, au accessories yoyote, kama unataka headphone, unataka mouse, unataka kitu chochote, earphones, basi make sure unawacheck sasa hivi Instagram au wapigie simu namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Yes, wanaitwa Webline Computer. Waambie Sarafina Jerry kutoka Rick Media, I mean Rick Media amenipa taarifa kwamba nikija hapa nitapata kile kilicho bora. Naomba kile kilicho bora. Wakikupa najua utanishukuru baadaye kwa sababu hautojutia. Wanapatikana Kariakoo, so make sure una check now. As I told you, mimi naitwa Bintu Jerry, Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done.